Exclusive.
This is Duma TV, lakini hii hapa ni D Exclusive. Mimi naitwa Winston Dominic, ukaribishe kwenye D Exclusive. Nimekuletea story, tupo live na Mwijaku, lakini tutapiga naye story kupitia simu kwa sababu ya COVID-19. Sisi tunaona mzigo unaweza kusonga hata kwenye simu. So huyu hapa Mwijaku, ngoja tupige naye story. Oya mzee, vipi?
Kwema.
Sasa hivi tunasikia kwamba wewe ni mheshimiwa mtarajiwa bwana.
Unauliza taarabu Pemba tena mzee mwenzangu.
Mwijaku, mashabiki zako wanalalamika kwamba unawachanganya na timu nyingi sana yani.
Sasa hapo ndo watu wanapokosea. Mimi sina timu. Yaani hapo ndo watu wanapokosea. Mimi sina timu. Mimi napenda muziki mzuri. Yaani ukitoa kitu kizuri, mimi nikikipenda nafsini mwangu basi nitakifurahia.
Unapenda mziki mzuri.
Unaweza ukatoa muziki mzuri nisikipende, lakini watu wakakupenda, mimi nafsi yangu kama kipenda, unaona nimekaa kimya, lakini ukiona nimekipenda nafsini mwangu nitakifurahia kama watu wengine. Kwa hiyo mimi sinaga timu, ndio maana ukiingia kwenye gari yangu unaweza ukasikia nyimbo za watu wote. Ukasikia nyimbo za Konde Gang, ukasikia nyimbo za WCB, ukasikia nyimbo za King Music, ukasikia nyimbo za Nandy, yani watu wote.
Pia naona ni moja ya mashabiki wa Nandy na Billnass. Hivi unaona pale kuna ndoa ama kuna sinema tu inatengenezwa?
Sidhani ukisema picha ya Kihindi wasingeweza kufanya hadharani vile, na wameshika attention zetu zote sisi. Ukisema ni picha ya Kihindi watakuwa wanamchezea Mungu wao na maisha yao, na kama watakuwa wamefanya masiara Mungu atawapiga kofi. Lakini mimi kwa ninavyomwamini, ninavyomjua Nandy, nimekuwa naye muda mwingi, nimeishi naye PhD. Nandy hawezi kufanya utani wa kitu kama kile. Huwezi kufanya utani kwenye kitu cha maisha yako. Huwezi kufanya utani kwenye kitu ambacho kinarani maisha yako. Huwezi kufanya utani kwenye kitu ambacho kinaweza kikaharibu karia yako. Mimi nahisi pale ipo riski yake ni wakati wake sasa hivi. Mungu awajalie, mimi na wewe tuwaombee dua waweze kufanikisha malengo yao, kwa sababu wanasema ndoa ni process ndefu na ndoa ina hikma, ina fitna. Kwa hiyo tumuombee dua kwa Mungu aweze kufanikiwa, aweze kufikia malengo yake, na basi na wafunge ndoa. Hicho ndio cha kuwaombea, lakini tusitabiri kuwa negativity. Unaposema hii sio ndoa ni kiki, tunawavunja moyo, unampa nafasi shetani, ibilisi. Sisi tuseme hivi, hata kama utani, lakini ifanikiwe hiyo kweli.
Mwijaku.
Steve Nyerere alimuishi Billnass siku yake ya kuzaliwa, lakini akamecomment comment moja hivi ambayo imemletea kama fulani fulani hivi kwenye akaunti yake kwamba Nandy kuwa makini na hiyo pete sio ya Kariakoo. Unadhani pale alikuwa anamaanisha nini?
Kama sasa hiyo sasa hapo hata Billnass na Binani atakuwa amekosea nani Steve, kwa sababu kikubwa tunachoangalia sisi ni upendo kwenye maisha. Upendo, hizi pete, harusi za kifahari ni vitu vya kupita. Hivi vitu vinaisha ndani ya siku moja unaviacha. Je, unaweza kuna ndani ya hicho kitu unachoenda kuna upendo? Unaweza ukapewa pete ya milioni 20, harusi ya milioni 50 au ya bilioni 1, lakini kama hamna upendo sasa mnatwanga kinu kwenye maji. Kwa hiyo kikubwa tuangalie, mimi ningemshauri pia Steve angalie upendo. Yaani pale angeconcentrate, ya watu wanapendana, kuna upendo wa dhati hapa, hawa watu wanafikia malengo, ndo angejiuliza. Na angejiuliza hivyo, mwenyewe ningekuwa proud kwake, ningesema ya kaka Steve hapa ameuliza kitu kizuri. Lakini sasa kama anafikia hatua kwenda kuuliza pete isije ikawa pete ya Kariakoo, hii inaonyesha ndio maana sasa ndoa imemshinda, kwa sababu kama unahisi material things ni more important kuliko value ya upendo, lazima mahusiano ya kushinde. Kwa hiyo kama alicomment kwa kitu kama hicho, amedhihirisha kuwa yeye ndoa bado ana safari ndefu sana kwenye mahusiano. Pia mahusiano yataendelea kumpa shida, kwa sababu katika ili uweze kufanikiwa kwenye mahusiano yako au mandoa yako, lazima uvidharau material visiwe sehemu ya maisha yako.
Unadhani
Yaani vitu vyepesi vyepesi visiwe sehemu ya maisha yako. Yaani kwako kuwa na vitu vizito, angalia upendo, kujitoa, kujithamini, hofu ya Mungu, ndio vitu vya kuangalia. Lakini hivi kuangalia pesa si ya shilingi 50,000, si ya shilingi ngapi, hii atakuwa anakosea sana.
Mwijaku, tumezoea kukuona ukiwa unaigiza, sasa hivi tunaona hauko busy na media. Unadhani au unataka kutuambia kuigiza ndo bye bye ama inakuwa vipi?
Mimi ni msanii, bado msanii na bado msanii wa tamthilia. Tamthilia yangu itaanza tena tarehe 1, lakini kwa sababu nilikuwa msanii, nimeonekana na kipaji cha kujua kutangaza, na unajua ukikaa na Ruge lazima utakuwa unajua vitu fulani. Kwa hiyo baada ya kukaa na Ruge nimejikuta najua wanaona kabisa huyu ana kipaji cha kutangaza, ndio maana nikawa mtangazaji. Lakini niwaondoe shaka mashabiki zangu, tarehe 1 mwezi wa 5 kupitia Clouds Plus DSTV channel namba 294, wakae mkao wa kula wa kupokea tamthilia yangu pendwa ya Mahabuba itaruka pale na watu wajue, wategemee sura mpya, sura tofauti kabisa katika tamthilia, na ninawaahidi kuwa raha ya hali ya juu hiyo. Kae mkao wa kula kabisa, ni waahidi, yani wajue kabisa sijawaacha mashabiki, sijawatenga, bado niko nao. Nilikuwa napika kwa sababu mimi ninapofanya production nazingatia quality ya picha, nazingatia soundi, nazingatia na uhalisia, yani mandhari ya uhalisia na kile story inayoenda. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, wategemee mambo mazuri.
Hivi kweli Mwijaku umesomea uandishi wa habari ama ndo ile kwamba fagio la chuma likianza kufagia na wewe weza kukufagia?
Shekhe, mimi wangu unauliza, unasema swala la taaluma kwangu, wewe hujanijua mimi vizuri eh? Wewe hujanijua vizuri, hebu fuatilia mafaili yangu. O level na division 1, form 6 na division 1, chuoni na first class. Sasa hivi nipo nasoma masters. Sasa niulize ni master ya nini? Kwa hiyo mimi niko vizuri, yani ilofagio halitanipita. Kwa hiyo qualification hapa academic masters hapo bwana, umefika pahala pake, wala usiwe na shaka. Vitu vipo na ninasomea kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo ukawa ukijua tu nipo kwenye mikono salama.
Na ndugu yako Steve Nyerere atapona kwenye fagio linalokuja juu ya waandishi wa habari ambao hajasomea?
Inabidi asome, na kusoma inategemea msingi uko wapi. Sijajua matokeo yake ya form 4 na division ngapi, form 6 na division ngapi, kwa sababu ifike hatua tuweke vyeti mezani. Sasa sijajua kama hajasoma inabidi asome, na huwezi kwenda kusoma chuo kama msingi wako huku ni zero. Yaani kama huku chini hamna ulichokifanya, basi sidhani kama utapata nafasi ya kwenda kusoma. Kwa hiyo nao ni mtihani kwake. Kwa hiyo lazima aangalie msingi wake ukoje, msingi wake uko vizuri. O level alipata division ngapi, advance alipata division ngapi? Anaweza akasoma hata stakabadhi, mnaita certificate, sio mbaya, lakini lazima ajipange. Kama anataka kuendeleza career yake ya utangazaji, lazima ajipange. Lazima ajipange, ajue nasomea kitu gani. Unaposema nasomea mass communication, mass communication kuna kozi gani? Kwa sababu sikurupuka nasoma mass communication, unajua kozi zake, utazimudu kwa umri wako na kwa kichwa chako, kwa sababu shule haidanganyi, shule haitadanganya.
D Exclusive.